Kutoa penalty. Ili mechi ya jana tangekuwa kama referee penalty zile anatoa.
Hata angekuwa Ally Kamwe.
Referee mwanachama wa Young African Simba na Yanga alitoa penalty tatu kwenye goli 5 alivyofungwa kabisa. Kwa nini usimpe tarehe 8 na Yanga?
Kwa sababu kawapeni penalti tatu.
Ile kadi, lakini saa 5 baada ya kurudia mpira kosa nililiona. Lile kosa lile yule bwana alienda kuvuta kitunza mbegu.
Bwana, nataka nizungumze na vijana wawekezaji, vijana wa kubeti, eh? Hivi ni kweli kwamba mzee Masatu huwa hamumsikilizi au hamtaki kumfuatisha? Sasa hivi mngekuwa mnamiliki magorofa, anawatabirieni mechi, yanatokea yale yale anayotabiri. Jana uliambiwa iweje iweje na Mungu lazima afe. Uza figo kabeti. Anaamka na gorofa kesho.
Wanapishana.
Wanafeli wapi?
Wanapishana na hela, wanapishana.
Wanapishana hela, eh?
Hawataki.
Wakati unawapa za kabisa.
Na hapa za ndani kabisa hawataki.
Kuna mtu kanipigia simu kaniambiaje, wewe uko kitengo gani ulichopewa sasa hivi, mbona unazungumza mambo kabla hajatokea?
Mimi ni mtu wa mpira, mimi ni mtu wa mpira kweli, mimi mtu wa mpira najua.
So kweli.
Hata hizi kelele zinazopigwa sana sasa hivi hizi ni za kawaida kwenye mpira. Kwa sababu jana alikuwa mazungumzo yamezidi, hizo penalty zimekuwa nyingi, sijui nini.
Jana zile penalti tatu
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tu kwenye maeneo yetu Ya kujidai, lakini ukweli ni washukuru sana bodi ya ligi.
ya kujidai. Ndio.
Bodi ya ligi walikuwa wanafanya makusudi, kumbe wanao marefali wazuri tu.
Wana marefali wazuri tu.
Sijawahi kuona refa mzuri Tanzania. Alikuwa ameshikilia rekodi kwenye kichwa changu Alajige.
Ndio alikuwa ameshikilia.
Lakini huyu jamaa kamzidi Alajige.
We bwana Smart.
Ni bwana Smart ni bonge la refari. Kwa sababu unajua kwa sababu gani? Ukiangalia Lindi ilivyo na maisha ya wachezaji wa Namungo, unapowaambia kwamba mkisuruhu mnapata milioni 30, mkishinda milioni 50, kwao ni hela nyingi sana.
Mno.
Yaani timu itakuwa tayari ishaifunga, umeshaiharibu kwa sababu kila mtu anawaza mgao.
Kila mtu anawaza
Kwamba tukipata 30 kila mtu anaweza akapata laki mbili mbili, laki tatu, tukipata milioni 50 kila mtu anaweza akapata milioni milioni. Yaani pale hawazi mpira tena tutakwenda kuchezaje mpira. Kwa hiyo hizi timu wanazozipa ahadi wanaziharibu. Kwa hiyo lakini referee ni bora kabisa. Kwa nini usimpe tarehe 8 na Yanga?
Kwa sababu kawapeni penalti tatu.
Ile tempe ya wachezaji waliokuwa nao Namungo kuituliza, kuirudisha kwenye hali ya mchezo, brother yule refa amejitahidi sana.
Sasa amerudisha kwenye mchezo ndo kavuruga.
Hajavuruga.
Amevuruga.
Hajavuruga. Alikuwa ni vizuri kabisa, yani kaamua. Ukitaka uiangalie, labda leo nikupe kitu kimoja ukishikilie. Anayepata upinzani halisi wa ubora wa ligi ya Tanzania namba 4 barani Afrika ni Simba Sports Club.
Kivipi?
Angalia timu zote anazokutana nazo. Kiwango kinachoonyesha. Hebu linganisha na Mungu alivyokuja kukutana na Dodoma Jiji. Uliona Eh?
fujo pia? Niliona ile.
Ile mechi ilikuwa ya kawaida sana. Vurugu zilikuwa kwenye ile penalty waliopewa na Namungo, ambayo wao waliiona kwamba Dodoma Jiji haikuwa vizuri, lakini mwisho wa siku
Iliingia mpaka ambulance mle ndani mechi ya Dodoma Jiji.
ikatulia. Unanielewa? Ndo sina kwambia ndo Namungo walivyo sasa hivi. Ukiwaahidi hela tu tayari maisha magumu ya Lindi. Wewe unapowaahidi hela umeshawaharibu. Lakini swala la penalty kwenye uwanja, penalty hazina kikomo.
Penalty hazina kikomo.
Mwaka 2011 12 akiwa refari mwanachama wa Young African Simba na Yanga alitoa penalty tatu kwenye goli 5 alivyofungwa Yanga. Ya kwanza alifunga kama sikosei, alikuwa kama sio Sunzu, alikuwa ni marehemu Afisango. Ya pili akaenda akafunga Okwi, ya tatu akaenda Juma Kaseja.
Na huyo aliyechezesha mechi alikuwa
mwanachama wa Yanga Bwana Hashimu. Yaani yule ni mwanachama wa Yanga, anaipenda Yanga kuliko hata Ally Kamwe. Lakini aliamua kutoa penalty. Ili mechi ya jana tangekuwa Ally Kamwe referee penalty zile anatoa.
Hata angekuwa Ally Kamwe.
Penalty zile angetoa kwa sababu ni penalty ambazo ziko wazi. Wewe unamvuta mtu mkono unafanyaje?
Ile weka ile.
Unakwenda kumpiga mtu mbavu, ngoma iko kifuani bwana Shomari Kapombe, inakuwaje?
Weka.
Mtu anakwenda mbele, anakwenda kutambuka. Yaani zile penalty hata angekuwa Ally Kamwe lazima angezitoa.
So kama yule refa alikuwa nani? Mwana.
Hapana, hakuwa mwana. Lakini hata kama angekuwa mwana, lakini mazingira yaliokuwa mnatengeneza alikuwa lazima ya hukumu.
Lazima ziwekwe.
Yanga na Kagera hawakupata penalty mbili.
Walipata.
Kama wangekuwa watu wema si wangeanza kuzikataa kuanzia siku ile. Kwamba si penalty hazitaki, mbona walikuwa wanakwenda kupiga?
Lakini shida ilikuwa penalty, shida ile kadi nyekundu ile. Ile kadi nyekundu.
Mimi ule mpira hata mimi nilikuwa na mashaka na ile kadi, lakini saa 5 baada ya kurudia mpira kosa nililiona. Lile kosa lile, yule bwana alienda kuvuta kitunza mbegu kwa Ateba.
Kumbe.
Wewe kaiangalia ile mechi vizuri kabisa. Sasa refa alikuwepo, kwa sababu tukio lilikuwa la lazima, na ndio maana hata wachambuzi kuambia amepatikana nyoso mwingine. Alafu yule bwana ni Mrundi. Alienda kufanya kitu kile, ni Mrundi sio mwenzetu.
Mbona kana
Kaenda kuvuta kitunza mbegu, refa yuko pale na ndio nani alihamaki. Ateba anakwenda wenzake akamwambia atulie. Bahati nzuri refa akawa ameona. Na ndio hata yeye mwenyewe anashika kichwa, aliona kumbe nimeonekana. Yaani makosa ya hadharani ambayo yamefanyika.
Lakini mzee Masatu, mbona kama umeona peke yako hicho kitendo?
Wewe uangalie wachambuzi wa jana walikuwa wanasema mambo ya nyoso, kumbe bado yapo.
Kumbe
Kwa hiyo ile tukio lilionekana lilikuwa ni tukio la haraka zaidi. Kwa hiyo hata kwenye slow motion ikienda kurudiwa, alafu ilichukua kamera ilikuwa ni mbali. Haikuwa karibu. Ingekuwa karibu tungekuwa tuna, lakini mimi nimeangalia usiku wa ustadi kuona hii kadi imetokaje?
ukaona.
Nikaona jamaa kaenda kuvuta kitunza mbegu. Sasa sio mpira huo tena bana.
Wewe huo sio mpira wa miguu.
Ule sio mpira wa miguu.
Ndio.
Na nafikiri ni mshukuru sana bwana Genius David Fadlu kwa kuzi kuitengeneza Simba kila kukicha. Blaza, jana Simba alimiliki mpira na Mungu mpaka nikawahurumia kama robo saa nzima au dakika 20 Simba mpira wanao wao.
Sasa walikuwa pungufu wale. Na Mungu alikuwa pungufu, ndio mmemiliki dakika 20.
Sasa utaona tarehe 8. Si ndio kipimo ulichokiweka? Mtakiona tarehe 8.
Wewe
Mzee Mpili kashaanza kupiga kelele.
anasema nyie mmepeleka majina kwenye maiti ya mtoto.
Wana Yanga wanapeleka wewe watulie tu. Kelele mbona zijasikika?
Bado milia haijasikika.
Bado milio. Kishasikika tutajua.
Mmeshaanza kuisikia hiyo.
Tushaanza bado sasa miruzi bado milio bado.
Wamemaindi.
Na bado. Ngoja tarehe 8 wakute.
Kwa kile kilichotokea jana huo ndio ubaya.
Nilikwambia yoyote aliyetuzuru kwenye ligi ya mwaka jana, jua liwake, mvua inyeshe, kuwe na giza, kuwe na mwanga, Simba kupata pointi 3 lazima.
Ndio. Kuwe na mwanga. Hii jeuli mnaitoa wapi nyinyi?
Ubora wale wachezaji wanaotengenezwa. Uliona ile kipindi cha pili ile hesabu ilikuwa inafanywa.
Ipi hiyo?
Iliyofanywa kipindi cha pili na Simba ile hesabu umeiona? Unaweza ukakimbia.
We.
Ona unakwenda kumtoa Ladack Chasambi, unakwenda kumuinuka Kibu Dennis.
Unaingiza Kibu David.
Unakwenda kumtoa Shaba, unamtoa Shaba, unamtoa Shomari Kapombe, unakwenda kumuingiza nani?
Duchu. David Kameta Duchu.
Unakwenda kumtoa namba 3 captain, unakwenda kumuingiza nani?
Valentin Nouma. Hatari.
Wewe mwalimu ana roho mbaya.
Ila mzee Masatu bwana, wewe striker huna. Zile striker zako zile.
Si moja imeingia kutoka saba imekwenda kufunga goli.
Ile si haianzi ile.
Ipi?
Ile haianzi.
Huu ni ubora. Kuna wachezaji wanakuwa ni smart kwa ajili ya wenzao kuwatengeneza kwenye mazoezi.
Basi.
Basi wewe ukiwapa mechi unasumbua.
Yaani utawakataa kwenye mechi ila mazoezini.
Utawakataa kwenye mechi. Mazoezini wakute ndio wanasababisha wenzao wawe na performance kubwa zaidi. Kwa hiyo pia ndio muundo wa timu zote duniani ulivyo.
Hata Ateba. Sasa Ateba yule mbona kama kuna nafasi wewe unafunga zile.
Hapana.
Nafasi za Ateba.
Kuna kuamka vizuri na kuamka vibaya.
Kila siku yeye.
Lakini sana goli ngapi? Unaona mhukumu ana goli 8 yule.
Zile unafunga zile.
Ni kweli, lakini ana goli 8 yule.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Basi futeni kanuni.
Wafute kanuni ya penalti. Kama alihesabiwi.
Zifuteni kanuni. Lakini ukweli nafikiri Simba inaanza kunisogeza karibu zaidi kwa sababu sijawahi kuona Simba bora kwa muda mrefu ya aina hii. Haki ya Mungu.
Maisha yako yote ya kufuatilia Simba.
Nafuatilia Simba kwenye ubora huu umepiku.
Imezidi.
Blaza, Simba anakwenda kushinda mechi ya 10 jana. Katika mechi 10 kasuru moja. Katika mechi 10 kashinda suluhu moja, si ndio? Zibaki mechi 2 za mikoani. Bado Arusha na Coast, bado Mbeya na Ken Gold. Ukiangalia namna hii, Simba kishinda mechi 2, Simba ni bingwa. Amfunge Azam, amfunge na Yanga, Simba atakuwa ameshamaliza ligi. Ya bebe anayokuambia mimi.
Simba mfunge Azam, mfunge Yanga.
Afunge Yanga.
Wawapeni kombe siku hiyo hiyo.
Simba bingwa watupe ubingwa tayari. Nani mwingine unavyofikiria? Nani mwingine unavyofikiria wewe?
Costi ya mmogopi Costi Arusha.
Nani? Ah, mtoto mdogo yule. Tena wale wenye nembo za GSM wale nawaonea huruma sana.
Nasikia ndo mna hasira nao mno.
Watu na hasira nao sana. Yaani sisi tukikutana sisi na maandishi matatu, sisi yule ni adui yetu namba moja.
Kila mkikutana na maandishi matatu ndo unafanyika ubao bwela kama jana hiyo.
Wa hatari.
Ila jana
Ah! Wewe utasema tu, wewe unaona kama wale ule mnamsema tu na Mungu, lakini kuna mtu mtakuja kumsema sana.
refa wa hii
Yule refa kwa nini wasinipe rafiki yangu na tarehe 8 na dabi?
na dabi hiyo. Yanga
Niombe bodi ya ligi na chama cha marefali wamkabidhi tarehe 8 yule mwanaume yule apewe.
apewe dabi.
Kwa sababu ukimsogelea anatoka na kadi tu.
Hataki mazungumzo.
Ah, tunazungumza na wewe.
We
Yeye analinda sheria 17 alizopewa.
basi.
Brother, Ulaya marefali wamerahisishiwa sana, lakini bado wanalalamikiwa.
Wana maviara,
Wana maviala, kuna marefali, wana marefali wasaidizi watatu sijui, waacha nao walioko uwanjani watatu, lanzimeni na refali VAR, lakini bado lawama zipo.
wana maintakomu yale
Asumani Kazi anatafsiri, anasema refali ni nani? Anakwambia ni mtoto wa mama yake na ni mtoto wa babake aliyechagua kazi ya kuwa mwamuzi. Ni mtoto wa mama yake, mtoto wa baba yake aliyechagua kazi ya kuwa mwamuzi.
wa mama yake na ni mtoto wa baba yake ya kuwa mwamuzi.
Sasa kazi ndogo hiyo?
Hapa ameniacha hewani. Hapa nibaki hewani.
Ndio ujue sheria 17 zinamhusu yeye. Sheria 17 zinamhusu yeye. Ndio mwenye maamuzi peke yake ndani ya uwanja.
Kwa taarifa za jana nimesikia mpaka Young Africa na wanamtaka kocha huyo, refa huyo huyo dabi. Yaani Yanga naona wanamtaka refa huyo huyo dabi. Kawafurahisha vile vile.
Basi Yanga watakuwa wamepata akili sasa hivi ya kujua mpira. Kama anaweza kuchagua mwamuzi aliye bora namna hiyo, sisi tunamtaka huyo huyo.
Wote mnamtaka.
Tunamtaka huyo huyo.
Kwa pango.
Kwa sababu yeye anahukumu. Kwa mfano Kayoko alizuia penalti 6.
Sita.
Alizuia penalti 6.
Sita.
Huyu zote atazitoa.
Itakuwa balaa.
Lakini mimi si watu wa Yanga, mimi nitakuwa bado atakiwa Ally Kamwe ndio referee.
Unataka kama ndio ile.
Siku ya dabi ya Simba na Yanga, mimi nataka Ally Kamwe ili atoe penalti hizo zilizotolewa hizi, atazitoa mwenyewe. Yeye atazitoa mwenyewe kwa macho yake na akili yake atazitoa zile.
Yaani kama atasimamia atatoa.
Atazitoa tu.
Wa.
Labda Kayoko kwa Kayoko.
Balaa hilo. Hilo balaa.
Aiwa, hakuna binadamu mwenye roho ngumu duniani hajawahi kuumbwa na Mwenyezi Mungu kama Kayoko. Kazidi hata Hitler.
Kwa nini?
Brother, penalty sita unakataa kwa makusudi.
Sita zipi mzee Masatu, zile zilikuwa mbili tu.
Kazi angalia tu kwenye marejeo.
Mbili tu zile.
6.
Wewe ulikuwa unaangalia TV gani?
Wewe una kazi nyingi ya kuangalia watu wa kwenda kuwahoji, lakini sisi tunaangalia mpira tu.
Wewe umeona penalti sita.
6.
Bwana, mechi inayofuata bwana shemeji dhidi ya Azam jana amesuluhu na Coastal Union. Yaani wale wanaocheza jana wote unaenda kukutana nao ndo wamejipanga, wewe unatakiwa kukutana nao. Kwanza Azam of course.
Azam ni timu ya kawaida sana sana sana. Ndio maana nimesema timu zilizobaki kwa Simba ni mbili tu za kumpa ubingwa. Kama kweli Simba anataka ubingwa, kama tunatengeneza timu haya, lakini kama kweli tumezamilia kwamba wale wachezaji wanatuofa kutupa nani? Kutupa nani?
Ubingwa.
Ubingwa. Sisi mabingwa tayari. Mechi mbili tu.
Lakini hizo
Mechi mbili zilizobaki.
Azam unaonaje?
Azam wa kawaida.
Wa kawaida eh?
Wa kawaida.
Haya vijana anzeni kuchukueni karatasi na kalamu hela hizi.
Na tutazungumza.
Tazungumza.
Nitawapa watu kodi kwamba huyu mtu anakwenda kuchinjika vipi. Mimi nitakupa kodi, haina shida.
Sasa lini nije kwa ajili ya Azam, maana ni tarehe 24.
Si tarehe 24 leo, sio tarehe 20. Leo tunaona tarehe 22, 22, 23 tupige maneno.
Mimi nataka nije tarehe 22 ili unifahamishe na mechi ya Yanga na Mashujaa itakuwaje.
Haina shida. Haina shida.
Bwana mzee Masatu ndio hivyo nimeshawaambia, hii ni Wizara ya Fedha, mnashinda nyewe kufanya nao kazi. Wewe mtu anakupa matokeo ya mechi kabla afu unashindwa kuweka hela. Sasa hivi watu washakuwa na magorofa.
Hii nitakupa ya nani ya Kigoma na Mashujaa nitakupa.
Ukishaichunguza, ukishaichungulia hivi.
Na ninayo tayari kwa sababu hana Mashujaa na uwezo ndani ya uwanja ule kuweza kumzuia Yanga, hana uwezo huo.
Mashujaa hawezi kumzuia Yanga.
Meneja wa uwanja ni Yanga, Na wanachama waandamizi wa mkoa ule wa Ujiji ni watu wa Yanga. Kwa hiyo hawezi kubaliana ile yale. Nitakupa kodi.
Bwana, nimemaliza hivyo na mzee Masatu, shemeji yangu kabisa, na amezungumza yale ya jana dada yetu kachukuliwa mazima leo. Sherehe ya mwisho ilikuwa jana.
Mimi namheshimu sana shemeji yangu. Hiyo ni shemeji yangu kwa kweli, kwa sababu ameonyesha ushujaa mkubwa. Mtu anapoamua kuleta ushujaa, msifieni. Mimi namheshimu sana Aziz Ki na ataendelea kuwa shabiki wangu, na ikiwezekana atoke Yanga kabisa, aje Simba sasa malizie mpira wake kwenye lana starehe.
Aje Simba hapo.
Kwa sababu mmoja kagoma, yule naye mmoja anadai apewe mwanamke Diarra, wasipoangalia anakwenda kuwachomesha.
Wamesema na Diarra.
Sasa hivi ndio tatizo la Yanga ni na hiyo ndio mwanamke watampa hiyo ya dabi kwa Diarra, au mwanamke anakwenda kumtafutia baada ya ile mechi.
Na anawachomesha dabi. Itakuwa balaa.
Mastaa Tanzania wapo, wampe.
Bado wapo wengi.
Amegoma, amegoma yule jamaa, amegoma.
Bwana, mimi nimemaliza na mzee Masatu, alichokizungumza ndio hicho kama ulivyosikia. Tukio lilosababisha kadi nyekundu.
Kashika mbegu,
Yule bwana kaenda kushika mbegu, yaani kitunza mbegu, kaenda kuvuta kitunza mbegu, akaona wa hiyo sio mpira wa miguu.
kitunza mbegu kaenda kukivuta, atakuua mtu.
Ndio sababu ambayo mzee Masatu aliiona.
Ah, kweli. Wakarudia tu mpira utaona, wakarudia mpira kama ziko mbali.
Mimi nimerudia karibuni mara 60 lakini
Wewe uja sasa nimekwambia utakwenda utanipigia simu utaniambia.
Bwana, sababu ndio hiyo.
Hiyo.
Sababu ndio hiyo kulingana na mtazamo wa mzee Masatu.
Wakina Nyoso hawajaisha Tanzania, wako wengi bado wapo. Yule Mrundi yule ndo kaleta unyoso hapa Tanzania.
Haya. Kaita unyofu.
Tunaye.
Haya bwana shemeji, shukrani.
Haina shida. Poa pamoja.